Ya hili ambalo tunakwenda kulijadili hapa. Karibu sana Mheshimiwa Engineer Mohamed.
Asante sana.
Pengine labda kwa faida ya mtazamaji lakini pia msikilizaji wa Mlimani Radio, tuanzie hapa tunapozungumzia Bunge la Afrika Mashariki, hiki ni chombo gani?
Naam, kwanza kabla ya kuzungumzia Bunge la Afrika Mashariki ni vizuri kukumbuka kwamba Bunge la Afrika Mashariki ni chombo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki ni jumuiya ya kimataifa tuseme, katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambayo ilikuwepo kabla ya mwaka 2000, lakini huko nyuma ilikuja kusambaratika. Kama tunavyojua, miongoni mwa vitu vilivyopelekea Jumuiya ya Afrika Mashariki ikasambaratika ni pamoja na mgogoro uliotokea katika eneo la Afrika Mashariki wakati ule wa utawala wa Idi Amin kwa upande wa Uganda. Lakini mwaka 1999 ukasainiwa mkataba wa kuanzisha upya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ilikuwa ni tarehe 30 Novemba, na tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2000 ndipo jumuiya hii ikawa imeanzishwa tena. Lakini imeanzishwa kupitia mkataba, na mkataba ulioanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio mkataba pia ulioweza kuanzisha Bunge la Afrika Mashariki. Bunge la Afrika Mashariki linapatikana kwenye ibara ya 9 ya mkataba ulioanzisha upya hii Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini ni chombo gani hiki? Bunge la Afrika Mashariki ni chombo cha kutunga sheria cha hii Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pamoja na jukumu la kutunga sheria, lakini chombo hiki pia kinasimama kikiwa ni kiunganishi baina ya yale mabunge ya nchi wanachama katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mambo yanayohusiana na jumuiya. Lakini Bunge la Afrika Mashariki pamoja na mambo mengine linakuwa lina jukumu la kupitia kwa maana ya kujadili na hatimaye kupitisha bajeti za majukumu ya jumuiya. Katika shughuli za kawaida za utendaji wa jumuiya, basi bajeti zake huwa hatimaye zinajadiliwa na kupitishwa na hili Bunge la Afrika Mashariki. Lakini Bunge la Afrika Mashariki pia pamoja na majukumu haya, lenyewe huwa lina pitia au kupokea ripoti mbalimbali, ripoti za utendaji wa jumuiya kutoka kwa council ya jumuiya, kwa maana ya baraza kuu lile linalojumuisha viongozi wakuu wa jumuiya. Lakini kuna ripoti za ukaguzi wa masuala ya jumuiya, audit reports kutoka kwenye tume maalum ya ukaguzi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Haya ni miongoni mwa majukumu ambayo Bunge la Afrika Mashariki inayafanya. Lakini Bunge la Afrika Mashariki ndio chombo kinachopendekeza pia ajira kwa wale watumishi akiwemo clerk wa jumuiya pamoja na maafisa wengine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Chenyewe kama chombo kinachofanya ni kutoa mapendekezo kwa lile baraza kuu la viongozi ambao lenyewe ndio hatimaye linakamilisha ule mchakato wa ajira. Lakini Bunge la Afrika Mashariki pia ndicho chombo kinachotunga kanuni mbalimbali kwa ajili ya utendaji wa bunge lenyewe pamoja na kamati mbalimbali. Moja ya majukumu ya Bunge la Afrika Mashariki ni kuwa pia na mamlaka ya kuanzisha kamati mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha utendaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kufikia malengo yake kama yanavyopatikana katika ule mkataba ulioanzisha tena Jumuiya ya Afrika Mashariki. Haya ni miongoni mwa majukumu ya jumuiya, yani Bunge la Afrika Mashariki.
Hapo katika tukisalia hapo katika majukumu, umesema kwa Bunge la Afrika Mashariki pia linaweza likatunga kanuni, si ndivyo? Lakini pia sheria ambazo zinaweza zikapitishwa katika nchi ambazo au unaweza kusema washiriki wa hizi nchi zote za Afrika Mashariki.
Naam.
Vipi sasa mwingiliano uliopo kati ya haya mabunge mengine yaliyopo katika nchi zingine, kwa maana ya labda tunapozungumzia washiriki Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, sera zao ambazo zinatungwa bungeni kwa ajili ya nchi fulani, pia nazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya labda katika bunge hilo la Afrika Mashariki wakatengua baada ya kuona hizo sheria si nzuri.
Kwanza labda niweke vizuri hapo. Sikusema kwamba bunge lenyewe la Afrika Mashariki linatunga sheria kwa ajili ya hizi nchi zingine, isipokuwa Bunge la Afrika Mashariki linatunga sheria juu ya utekelezaji wa mkataba ule ambao umefikiwa katika kuanzishwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kufikia malengo yake. Lakini jumuiya inahusisha nchi kadhaa, na hizi nchi zina taratibu zake, zina mabunge yake, zina sheria zake. Moja katika masuala ya msingi kabisa ambayo yanahusisha Jumuiya ya Afrika Mashariki ni pamoja na kutengeneza namna gani kutakuwa kuna kuharmonize, kuweka pamoja zile sera na tofauti kati ya hizi nchi zinazotengeneza Jumuiya ya Afrika Mashariki ili hatimaye ziende pamoja. Na ndio maana labda tuseme tu kufuatia kufufuliwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, leo tunayo mahakama ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni lazima kuwepo na utaratibu wa ku-customize, kuweka vizuri sheria na taratibu ili hatimaye chombo hiki kiwe na uwezo wa kufanya kazi bila ya kuingilia moja kwa moja nchi moja na nyingine, lakini wakati huo kuruhusu hizi nchi ziweze kurekebisha mifumo ya taratibu zao ili hatimaye vitu hivi viweze kwenda pamoja. Kwani kama tunavyofahamu kwamba miongoni mwa malengo makubwa kabisa ya kurudishwa upya kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni masuala mazima ya kiuchumi, kwa maana ya kutaka kukomboa ili eneo la Afrika Mashariki katika masuala ya kiuchumi na kimaendeleo. Na ndio maana ya kupelekwa itifaki mbalimbali ikiwemo labda ile itifaki au protocol ya Customs Union, umoja wa forodha, ili hatimaye taratibu mbalimbali zinazoongoza mambo ya ushuru na forodha katika nchi hizi tofauti yaweze kwenda pamoja kwa malengo ya kwamba zenyewe ziwe zina uwezo wa kuingiliana katika ile mifumo, lakini pia kutengeneza uwanja utakaokuwa tambarare kati ya mahusiano ya nchi hizi na nchi nyingine nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo si kwamba zinatungwa sheria kwa ajili ya kuingilia mifumo ya ndani ya nchi, lakini mwisho wa siku ni kwamba kuwepo kwa jumuiya ambayo inaunganisha hizi nchi tofauti tofauti, ni lazima kuwe kuna utaratibu unaopelekea kumoderate taratibu za nchi kwa nchi ili hatimaye kwenda sambamba na utekelezaji wa makubaliano ya mkataba ule ulioasisi tena Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama tunavyojua, ukiangalia katika malengo mapana ya muda mrefu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni hatimaye kuja kuwa na umoja katika masuala ya kisiasa. Hatimaye tunatarajia kuwa tuna political federation, tukianzia kwenye political confederation.
Sawa, bila shaka mtazamaji umekwenda kupata ufafanuzi mzuri kuhusiana na Bunge la Afrika Mashariki. Sasa pengine ushiriki wake sasa wao wabunge ambao wanachaguliwa kushiriki huku, kuna idadi maalum ambayo pengine inatolewa, si ndivyo, kwa ajili ya kila nchi kuweza kutoa wawakilishi wa hilo Bunge la Afrika Mashariki. Sasa idadi ikoje pengine?
Labda niseme kwa sisi Tanzania kwa mfano, sisi tuna viti 9 katika Bunge la Afrika Mashariki. Na hata juzi katika mchakato ambao umeugusia katika utangulizi hapa, ndicho ambacho Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilienda kufanya. Kilichofanyika ni kupata hawa wabunge 9. Wabunge 9 hawa wanaenda kuungana na wabunge kutoka katika nchi ambazo kabla ya mwaka huu zilikuwa 6, sasa ni 7 baada ya DRC kuingia nayo katika jumuiya.
DRC kuongezeka. Naam.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa wabunge kutoka katika nchi mbalimbali wanaenda kuungana kwao kwa pamoja, lakini kuna wale ambao kuna special seats pia, ambazo kuna vigezo vya kupata wale wateule wengine ambao nao wanaingia kufanya hiyo idadi. Kabla ya kipindi hiki nakumbuka kwamba bunge hili lilikuwa na wabunge 62 kwa ujumla wake, lakini sijui sasa baada ya kuingia kwa DRC Congo itakuwaje, lakini sisi kama nchi tunapeleka wabunge 9. Na kwa ndani kuna utaratibu wa ndani wa namna ya kuwapata wabunge hawa, na kwa kufuata kanuni za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba wabunge wanaowakilisha nchi yetu Wanatakiwa wapatikane kwa kuzingatia uwiano wa wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vyama vya upinzani vitakuwa na idadi ya wabunge kulingana na uwiano wa wabunge wao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni jambo ambalo linastahili kusikitisha kidogo, kwa sababu kama tunavyojua Watanzania wanalia, wanaendelea na kilio ambacho kitadumu kwa miaka 5 kwamba hakuna uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2020. Kulikuwa kuna ubakaji wa demokrasia wa kiwango cha juu, na hatimaye wabunge waliotangazwa kuwa washindi ni wale ambao walipendekezwa tu na Chama cha Mapinduzi ambacho kilianza kukiuka taratibu za uchaguzi hata ndani ya chama chenyewe. Hatimaye idadi ile ya watu waliotangazwa bila ya kuwa washindi ndio idadi hiyo hiyo inaenda kuathiri pia michakato mingine hii. Inawezekana Watanzania walishaanza kupona majeraha yale, lakini kwa kuleta tena mchakato huu unawakumbusha kwa kutumia ile ratio. Tulitarajia busara ingetumika katika wakati huu baada ya kuona yale yaliyotokea mwaka 2020. Tunashukuru kuona kwamba hata mwenyekiti mpya wa TCD Mheshimiwa Abdulrahman Kinana ni miongoni mwa watu wanaosema hadharani kwamba tunapaswa kurudi pamoja, na wote mkikaa nao katika vikao wanasisitiza kwamba kweli mwaka 2020 kulitokea tatizo na ni lazima tutibu matatizo haya. Sasa kutibu matatizo kulitakiwa kuanze katika michakato kama hii, lakini kilichotokea bungeni ni kwamba CCM wakisoma kanuni kabla ya kupigwa kwa kura walisisitiza kwamba wao watakuwa na nafasi zao za wabunge 9, na hilo ni wabunge 8, na hilo linatokana na uwiano wa idadi ya wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na ule uchaguzi wa mwaka 2020. Na kutokana na utaratibu huo Chama cha Mapinduzi kiliamua kupeleka watu 8 na chama cha Wananchi CUF kilipaswa kupeleka watu 3. Lakini moja katika vitu vya msingi sana vya vinavyosimamiwa na chama cha Wananchi CUF ni kuhakikisha kwamba demokrasia inatamalaki katika ardhi ya Tanzania. Tulistushwa na kuona kwamba CCM inapeleka wabunge wagombea 8 wakiamini kwamba wanaenda kugombea kwenye nafasi 8 ili hatimaye waturudishe katika kura za ndio na hapana. Kwa maana ya kwamba kama walivyofanya katika serikali za mtaa, basi katika bunge pia itokee kupita bila kupingwa. Kwa hiyo ile ingetengeneza precedence, ingetengeneza kumbukumbu huko mbele mambo haya yangepitiwa, yangetokea tena. Kwa hiyo chama cha Wananchi CUF kwa kuzingatia kanuni za bunge kikaona kwamba ni lazima na chenyewe kipeleke wagombea katika zile nafasi zingine. Vyama vya upinzani havipeleki katika zile nafasi nyingine kwa sababu wanajua katika uhalisia ni kwamba unaenda kugombea nafasi na wagombea kutoka katika Chama cha Mapinduzi. Wao ni wengi katika bunge. Kwa vyovyote iwavyo watawapigia kura wagombea wao. Lakini chama cha Wananchi CUF kikasema pamoja na hali hii, bora tuepushe tukio la uchaguzi, uchaguzi ukafanyike katika bunge. Kwa nini uchaguzi ufanyike katika bunge? Kwanza kwa ajili ya kuepusha rekodi ya kupitisha wabunge wa Afrika Mashariki bila mchakato, kwa sababu tu CCM wameamua kutaka kuvuruga uchaguzi. Lakini lengo lingine lilikuwa ni kutaka kufanya haki iwe sawa, kwa sababu ukirudi nyuma mwaka 2017 chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa katika ule uwiano, kilikuwa kinajua kwamba kinaenda kupata viti viwili, na kikapeleka wagombea wawili, mmoja akiwa ni Lawrence Masha kama mnakumbuka. Lakini pamoja na mambo mengine, spika wa bunge katika mchakato wa uchaguzi akaongoza bunge kuzuia Chadema kupeleka wagombea wawili tu, wakatakiwa wapeleke wengine ili watimie wagombea 6, kwa maana kwa kuwa wana nafasi mbili basi wagombea watatu kwa kila nafasi.
Naam.
Hicho kilifanyika na Chadema wakarudishiwa wagombea wao, wakateua wengine. Walipowaongeza, kilichotokea tunakijua kwamba hatimaye kura zilipopigwa wale waliokuwa ndio chaguo la Chadema wakapigwa chini, na hatimaye wale walioongezeka ndio miongoni mwao wakapatikana wale wabunge wawili. Sasa kama CCM waliweza spika alisimamia mambo kama hayo, na tunaposema spika ni kiongozi wa muhimili, hatumzungumzii Dr. Tulia Ackson, tunazungumzia spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama alikuwa Ndugai kipindi hicho, msaidizi wake alikuwa Tulia Ackson. Kile kilichosimamiwa wakati wa 2017 Tulitarajia kwamba ndicho ambacho kingesimamiwa mwaka huu, kuizuia CCM kupeleka wagombea 8 kwa ajili ya kugombea nafasi 8. Sasa kwa sababu hatukuona dalili ya kuzuia, tukasema sisi tunaenda kuzuia mchakato huu kwa kupeleka wagombea wakagombee katika hizi nafasi ili uchaguzi ufanyike. Tunajua si rahisi CCM kuchagua mgombea anayetoka katika chama cha upinzani, hasa akigombea pamoja na mgombea wao, lakini tufute rekodi ya kuonekana kwamba katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watu walipiga kura za ndio na hapana. Kwa hiyo alipitishwa mtu bila kupingwa. Hatimaye mchakato mzima huu unaenda kutengeneza rekodi itakayodumu kizazi hadi kizazi.
Na bila shaka pengine nikukatisha hapo Engineer Mohamed, nadhani hizi unaweza kusema ni zile changamoto ambazo pengine zinatokea katika upatikanaji, unaweza kusema mchakato mzima wa Bunge la Afrika Mashariki, lakini pia kama nilivyokuambia kwamba tutakwenda kuzizungumzia kwa undani zaidi hapo. Bila shaka mtazamaji na msikilizaji una shauku ya kuweza kufahamu mambo mengi sana. Hebu tusalie hapa sasa tunapozungumzia zaidi kwenye Bunge la Afrika Mashariki. Kabla hatujaja katika mchakato, ulisema kwamba kwa hapa Tanzania tuna nafasi 9 kuweza kupeleka bunge, kwa maana ya wawakilishi katika Bunge la Afrika Mashariki. Mchakato wa kuweza kupata idadi ya wawakilishi katika kila nchi ukoje? Kwa maana umesema huku 9 na umesema kwamba kwa bunge ambalo limepita lilikuwa na wawakilishi kwa maana ya 62, ukiacha kwa sasa hivi ambao wameongezeka wa DRC.
Naam.
Mchakato ukoje kwa maana ya idadi hii ambayo inapatikana katika Bunge la Afrika Mashariki?
Sikumbuki exactly kila nchi inatoa wangapi, lakini naweza kukumbuka kwamba katika bunge lililopita Rwanda kwa mfano walikuwa na wabunge 5. Na nadhani kuna factors nyingine ambazo zinaangaliwa katika kupata uwakilishi wa kila nchi. Lakini sisi kama nchi tuna idadi hiyo ya wabunge 9. Tuna wabunge 9. Na kwa mwaka huu tuseme nafasi 8 au wabunge 8 wametoka Chama cha Mapinduzi, na chama pekee cha upinzani ambacho kimefanikiwa kupeleka mbunge ni chama cha Wananchi CUF. Kwa hiyo wakati tukiwa tunaongea hapa, jamii pia ijue kwamba chama cha Wananchi CUF kimefanikiwa kupata nafasi ya kupeleka mbunge katika bunge la Afrika Mashariki, ikiwa ni nafasi ya kutetea kiti chake, kwa sababu katika kipindi kilichopita pia tulikuwa tuna nafasi moja. Sasa hivi tulipambana na chama kinachochipukia, chama cha ACT Wazalendo, na ni lazima nitumie fursa hii pia kuweka wazi baadhi ya mazingira yaliyojitokeza.
ACT Wazalendo na
Kuna mayowe, kuna kelele zilisikika zikizungumzwa juu ya vurugu zilizozungumzwa kwamba labda zilitokea kwenye chama cha Wananchi CUF katika kuwapata wagombea wake na hatimaye katika kuwapitisha. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilikaa na hatimaye likachagua wagombea 12, na hii ni kwa maana ya wagombea watatu katika nafasi 4, kwa maana ile ya kuheshimu kanuni ya kwamba kupeleka angalau watatu katika kila nafasi moja inayogombewa. Kwa hiyo watatu mara 4 ikawa ni 12, na ikaachwa pale kwenye kamati ya uongozi ya taifa kwa ajili ya kupanga makundi yale mbalimbali. Kamati ya uongozi ya taifa haikufanya haraka katika hili, kwa sababu nikumbushe tu kwamba lengo kuu la chama chochote cha siasa ni kushinda chaguzi, na kushinda uchaguzi wowote uliokuwa mbele yake.
Naam.
Swala la Ngulangwa kushinda ni swala moja, lakini swala la chama kushinda ndio swala la msingi zaidi. Kwa hiyo wakati fulani chama kinapaswa kuangalia impeleke nani katika nafasi husika. Baada ya kuona wenzetu chama cha ACT Wazalendo kimempeleka katibu wake mkuu Ado Shaibu, na turufu moja katika turufu ambazo alikuwa anazitegemea ni kuwa na ile taaluma ya sheria, basi kamati ya uongozi pamoja na mambo mengine ikaona kwamba kwa sababu tunachoenda kufanya ni kutaka kushinda hii nafasi, sio kushiriki kwa maana ya kuweka rekodi kama tulivyoshiriki labda kina Ngulangwa, Ikabidi wachelewe kufanya uteuzi kuangalia tunaenda kushindana na nani, kwa sababu unapotaka kwenda katika ushindani wowote ni lazima ufanye kitu kinachoitwa SWOT analysis. Uangalie strengths kwa maana ya nguvu yako wewe, udhaifu wako, nguvu za wapinzani wako, na udhaifu wao, na hatimaye ujue wewe unaweza ukapenya wapi.
Naam.
Kwa hiyo kwa sababu anayetaka kwenda kugombea ni katibu mkuu ambaye turufu yake ni kuwa ni mwanasheria mchanga, ikabidi chama kione kwamba katika orodha ya watu kitakayowapeleka lazima apatikane mwanasheria, na ikapeleka mwanasheria mbobezi ambaye ana rekodi ya kufanya mambo makubwa katika vyombo vya kisheria ikiwemo mahakama mbalimbali. Sasa Maanake sasa hapa tumepindua ile nguvu ya mwanasheria, kwa sababu itabidi ategemee kigezo kingine, na bunge haliwezi kumchagua mtu tu kwa sababu ni katibu mkuu wa chama fulani. Kwa hiyo ndio maana kamati ya uongozi ya taifa ikaamua kupeleka wale wagombea watatu. Mmoja ni mtu wa diplomasia, amefanya mambo ya diplomasia, ni mambo muhimu haya katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini lengo hasa lilikuwa, target ya chama ni kuhakikisha kwamba kile kiti tunakichukua, na tuseme kwa hapo maanake tumefanikiwa.
Mmefanikiwa kwa kiasi. Unaweza kusema huu ni mchakato mfupi ambao umeweza kumuelezea mtazamaji na msikilizaji wa Mlimani Radio katika kuweza kumpata sasa mbunge na mwakilishi wa bunge la Afrika Mashariki kutoka katika nchi ya Tanzania. Pengine labda tuanzie hapa, nadhani umeeleza kwa ufupi mchakato ambao mmetumia ninyi kama chama.
Yeah.
Sasa ni mchakato gani ambao unaweza kusema sifa gani ambazo mtu ambaye anakwenda kugombea sasa nafasi hii ya kuweza kupata uwakilishi katika bunge la Afrika Mashariki anatakiwa awe nazo ili aweze kuchaguliwa? Tukianzia na chama chenu, ulizungumzia haya masuala ya wanasheria kulinganisha na yule ambaye mlikuwa mkishindana naye, si ndivyo? Sasa tuangalie sasa mchakato mzima. Mbunge ambaye anatakiwa kuweza kwenda kuwakilisha nchi katika bunge la Afrika Mashariki anatakiwa awe na sifa gani?
Sheria, kanuni, taratibu zinataka yeyote mwenye sifa ya kugombea ubunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe anatosha kuwa mgombea katika Bunge la Afrika Mashariki, kwa maana ya sifa zile za kawaida za ugombea kama zilivyotajwa katika katiba yetu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba akishajua kusoma na kuandika, akawa na umri ule wa miaka 21, anaweza kugombea. Lakini hapa nilichokuwa nakizungumza kuhusiana na wanasheria, mimi ni engineer, sio mwanasheria, lakini nimegombea.
Naam.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wala hakuhitajiki sifa ya ziada ya elimu, ila kuna kitu kinachoitwa competitive advantage. Tunaenda kushindana sasa na chama kingine, na sisi kama chama cha siasa lengo letu ni kupata ushindi.
Na hiki ndicho ambacho umekizungumzia hapa.
Kwa hiyo ukiwa na watu wako, huwezi kusema tu kwamba mtu atakuja atalia kwamba ona mimi nipelekwe na mimi nipelekwe, ili hatimaye upeleke tu kwa sababu hatimaye yeye afurahi kwamba amepelekwa katika nafasi hiyo, chama kikawa kimepoteza nafasi. Ndio maana kama chama sasa kikawaambia kina Ngulangwa, bwana kina Ngulangwa, mtakaa pembeni, mtaenda kwenda kugombea katika yale makundi ambayo lengo la kugombea ni kulinda demokrasia, lakini kwenye kundi hili ambalo tunaenda kwa ajili ya kupata mbunge, ni lazima tuende na watu wanaofanana na nguvu ya ushindani tunayoenda nayo.
Yeah,
Anapotokeza mwanasheria kwa ajili ya kutaka kupambana ili atumie wanasheria kama turufu, basi ukimpeleka injinia katika swala hilo ni ngumu kuanza kueleza kwa nini injinia anatosha zaidi kuliko mwanasheria. Inabidi umpeleke mwanasheria ili yule mwanasheria mchanga akose hoja ya kuzungumza tena mbele ya watu.
hatimaye muweze kuibuka na ushindi, si ndivyo?
Naam.
Okay, sawa. Na hizi ni sifa pengine labda sasa mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba bado tuko naye Engineer Mohamed Ngulangwa akiendelea kutupa madini na ufafanuzi mzuri kuhusiana na bunge la Afrika Mashariki. Bila shaka hadi sasa umeweza kupata kitu na pengine unaweza pia kushare nasi kupitia namba zetu ambazo ni 0736060706. Lakini pia kama una swali kwa Engineer Mohamed Ngulangwa, basi unaweza kuuliza kwa kutumia rafa yako, lakini pia pale ambapo nitaruhusu simu utakwenda kupiga kupitia namba hizi ambazo nimekwenda kuzitaja hapa. Tumezungumzia sifa za mbunge kuweza kuwakilisha nchi katika bunge la Afrika Mashariki. Sasa mchakato mzima kuweza kupata hawa wawakilishi, nadhani hapo nyuma uliweza kutaja kwa kifupi. Sasa twende hapa kwa faida ya mtazamaji, mchakato mzima kuweza kumpata mwakilishi, mbunge mwakilishi katika bunge la Afrika Mashariki ukoje?
Unazungumzia kwenye kwa utaratibu ulivyo au unazungumzia mchakato ndani ya chama kwa mfano? Kwa mfano
Tumezungumzia ndani ya chama, ulizungumzia ndani ya chama na umeeleza vizuri sana. Sasa katika kama bunge la nchi, kama bunge la Tanzania tunapozungumzia kwa mfano uchaguzi ambao umefanyika hapa juzi, ni mchakato gani ambao umefanyika kuweza kuhakikisha kwamba tunawapata wawakilishi ambao watakwenda kuwakilisha nchi katika bunge la Afrika Mashariki?
naam. Na cha kwanza ni hicho cha kutambua idadi ya wabunge, ambapo kwa sisi wa Tanzania tunakuwa na nafasi 9. Lakini kinachofuata ni kujua uwiano wa hawa wabunge kwa kuzingatia hivi vyama. Na hili kama nilivyosema mwanzo linapaswa kuzingatiwa kwa kuangalia hali ya uchaguzi uliowapelekea wabunge waingie bungeni, ambapo hatukutarajia Kigezo kitumike kile kama nilivyosema.
Naam.
Baada ya vyama kupata vyama vinapaswa kufanya michakato ya kupata hawa wagombea. Ukiangalia kwenye waraka au mwongozo unaoviagiza vyama kuendesha michakato, ni lazima michakato hiyo ya wazi ya demokrasia, lakini maana ya demokrasia ni kuruhusu vyombo vinavyohusika vifanye michakato yake. Na ndio maana kwenye chama cha wananchi CUF Baraza Kuu liliamua kupeleka majina 12 kwa kamati ya uongozi, ili kamati ya uongozi itumie busara yake, huku tukibai time ya kuangalia wenzetu wataleta vitu gani ili kuleta wagombea wale hatimaye watakuwa. Kwa hiyo ni vyombo vivyo vinafanya kura, kura zinapigwa, na kwenye baraza kuu zilipigwa kura kupata watu 12, kwa sababu waliojitokeza hawakuwa 12, walikuwa ni zaidi ya 12. Kwa hiyo baraza kuu lilifanya mchakato wa kupiga kura kwa ajili ya kuchuja.
Naam.
Naamini na vyama vingine vina utaratibu kama huu. Nakumbuka ACT walitangaza walikuwa wana wagombea watatu mwanzoni, lakini baadaye nadhani wengine wakaamua kujitoa ili kumpisha katibu mkuu wao kwa kofia ile ya wanasheria, ikiwezekana awe mbunge wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo na chama chetu pia kilifanya mchakato wake. Baadaye ndio kamati ya uongozi ikakaa na hatimaye kupitisha haya majina. CCM sijui walitumia mchakato gani, lakini tunajua kuna kura zilikuwa zikipigwa huko. Sasa walifanyaje mpaka hatimaye wao ndio wanao wabunge wao kwa kiwango kikubwa ndio wanaotengeneza hata wabunge viongozi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Walijisahau vipi mpaka hatimaye wakapeleka mtu mmoja kwa kila nafasi moja badala ya watu watatu kwa nafasi moja? Hilo siwezi kuliingilia kwa sababu hilo ni la chama kingine. Lakini kwa kuhisi tu unaona tu kwamba ni mazoea sasa kwamba waliamua kupita bila kupingwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na kuwaingua wagombea wote kutoka katika vyama vya upinzani. Waliamua kujitangaza kuwa washindi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ukishafanya haya ukayazoea, unaanza kuchukia demokrasia na michakato ile ya kiuchaguzi. Ndio maana baadaye mnaamua sasa kupeleka watu wanane. Lakini swali lako nikilijibu ni kwamba wagombea hawa wanatoka kwenye vyama kutokana na michakato ya ndani ya vyama vikifuata muongozo kutoka katika ofisi ya katibu wa bunge.
Shukrani sana. Pengine sasa turejee hapa katika kuweza kuangalia ubora na mapungufu yake ili bunge la Afrika Mashariki. Sasa tunarudi katika bunge la Afrika Mashariki lina bila shaka hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa na ubora kisikose mapungufu, na hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa na mapungufu kisikose ubora. Bunge la Afrika Mashariki ubora wake uko wapi?
Ya ubora wake ni kusaidia Jumuiya ya Afrika Mashariki kuelekea kwenye malengo yake. Kama tulivyosema kwamba chombo hiki ndicho chombo kinachotegemewa kutunga sheria mbalimbali.
Naam.
Wakati Jumuiya ya Afrika Mashariki inaanzishwa tena, kama nilivyosema, kwa ule mkataba uliosainiwa Novemba mwaka 1999 na hatimaye kuanza kutumika tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2000, maana yake ni kwamba tulikuwa tunarudi tu katika kuifufua Jumuiya ya Afrika Mashariki.
99. Naam.
Lakini tunaendaje mbele? Kulikuwa kuna vitu sheria mbalimbali zilitakiwa zitungwe kutokana na ile hali, kwa sababu kwa mfano ukiangalia hata makubaliano ya mwanzo kuhusiana na mambo ya tarifu na vitu vingine yalikuwa yakibadilika taratibu kulingana na wakati. Kuna kile kipindi cha miaka 5 ya mpito ambapo Kenya ilikuwa inazingatiwa tofauti na Tanzania na Uganda kulingana na hali ya kiuchumi ya wakati ule, lakini baadaye kuruhusu nchi zingine zisizokuwa katika kilichokuwa kikiitwa Afrika Mashariki mwanzoni, kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda. Sasa kuruhusu nchi zingine ziingie, ni lazima kuwe kuna sheria mbalimbali zitakazokuwa zinaandaliwa kumoderate hiyo hali. Kwa hiyo Bunge la Afrika Mashariki ambalo kimsingi halikuwepo mwaka 2000, wakati ule ndio jumuiya inaanzishwa, lenyewe lilianza kufanya kazi kwa maana yani kuanza kabisa rasmi ni mwaka 2002.
Naam.
Sasa pamoja na mambo mengine, Bunge la Afrika Mashariki limesimamia kupitisha sheria mbalimbali. Sasa hivi tunavyozungumza kuna ile nilitaja mwanzo, kuna Customs Union Protocol. Ni kwa sababu moja katika malengo ya kufanya kuwepo kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuweza kuongeza nguvu ya kibiashara katika ukanda huu.
Naam.
Na ili kuongeza nguvu ya kibiashara katika huu ukanda, Maana yake kubwa ni kukusanya zile GDPs, kwamba ikiwa nchi moja moja, unazungumzia Tanzania ina GDP yake ni ndogo ukilinganisha, ukichanganya na Uganda nayo inayo ni ndogo, ukija kwenye Kenya kwa wakati ule ni ndogo, lakini hizi zikikusanywa zikawekwa pamoja zinafanya ile GDP ambayo ni collective sasa inaonekana ni kubwa zaidi, japokuwa na population pia itakuwa kubwa zaidi. Maana yake hata wawekezaji kutoka nje wanapoiangalia sasa Afrika Mashariki wanaiangalia katika upana huo kwa ile combined GDP. Lakini sasa unawezaje kufanya hayo yawezekane bila ya kuwepo kwa sheria ambazo zitafanya amani itawale, maelewano yawepo? Maanake unahitaji chombo cha kutunga sheria mbalimbali. Kwa hiyo Bunge la Afrika Mashariki pamoja na mambo mengine lilifanikisha kutunga sheria mbalimbali ambazo zipo katika uendeshaji sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini nilisema mwanzo, nilisema kwamba miongoni mwa majukumu ya Jumuiya ya Bunge la Afrika Mashariki ni pamoja na kutengeneza, inakuwa ni kama liaison organ kwa ajili ya kuwa kiunganishi cha haya mabunge mbalimbali ambayo mwanzo yalikuwa anafanya kazi bila ya kuhusiana. Kenya wakifanya mambo yao si lazima sisi tujue, Uganda wakifanya mambo yao si lazima sisi tujue, tukifanya ya kwetu si lazima wajue. Lakini sasa tuna chombo ambacho pamoja na mambo mengine kinakuwa ni kama liaison organ katika kuhakikisha haya mambo yanaenda. Sasa Bunge la Afrika Mashariki limefanya makubwa katika kuelekea sasa katika ile vision ambayo ni kuipelekea Tanzania nini Afrika Mashariki, hatimaye tunasema ukisoma katika vision ya jumuiya pamoja na vitu vingine ni kutengeneza Afrika Mashariki iwe tunasema prosperous, iwe competitive, iwe kwa maana ya kwamba yenye mafanikio, yenye uwezo wa kiushindani, lakini iwe na security ya kutosha, iwe ni stable, na hatimaye malengo makubwa zaidi kama nilivyosema mwanzo ni kufanikiwa kuifanya iwe ni jamii moja kisiasa. Ndio malengo makubwa haya ya muda mrefu. Tunashirikiana sasa katika hizi hatua za kiuchumi na nyingine, lakini malengo yanayotajwa katika vision utaona kwamba ni hatimaye tuwe tuna state moja kisiasa huko mbele ya safari. Sasa kuyafanya haya yaende mpaka wengine wapate hamu ya kujiunga, kina Rwanda hao, kina Burundi hao, kina South Sudan, then tunazungumzia DRC Congo. Maana yake ni lazima paonekane pana uelekeo unaotia matumaini. Uelekeo huu unaotia matumaini hauwezi kutengenezwa tu, lazima utegemee mipango mizuri. Miongoni mwa mipango hii ni hizi sheria na taratibu mbalimbali ambazo zinasimamiwa au zinapitishwa na Bunge la Afrika Mashariki. Lakini nikumbushe pia kwamba nilisema Bunge la Afrika Mashariki pamoja na vitu vingine ndilo linalopitisha budgets, linafanya mijadala ya bajeti za uendeshaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni chombo muhimu, ni chombo muhimu sana, pamoja na kusimama kama chombo tu cha kutunga sheria, lakini ni chombo muhimu katika uendeshaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kuna jambo moja ambapo umelizungumzia hapa katika ubora kwamba lengo kubwa la Bunge la Afrika Mashariki ni kuweza kuhakikisha kwamba nchi zote za Afrika Mashariki ama Jumuiya ya Afrika Mashariki tunakuwa na ile tunasema ni siasa moja, kama ulivyosema kwamba tunakuwa na tunafanana kisiasa, si ndivyo? Ni kwa namna gani tumekwenda kufanikiwa sasa tangu kuanzishwa kwa hili Bunge la Afrika Mashariki hadi sasa, imefanikiwa kwa kiasi gani?
Si kufanana kisiasa. Lengo ni kuhakikisha huko mbele tunakuwa tuna state moja. Lakini tumefanikiwa vipi mpaka sasa hata kupelekea mfanano wa kisiasa? Ni nadhani tunafahamu kwamba pamoja na mambo mengine katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna vyombo kama kuna chombo kinachohusiana na peace and harmony kwa maana ya security katika ukanda huu. Hali ilivyokuwa kabla ya kuundwa kwa kuzaliwa upya kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunajua hali ilivyokuwa hasa kwa majirani zetu, kwa maana ya hata matukio ya uvunjifu wa amani baada ya chaguzi yalikuwa makubwa, lakini vita tunakumbuka Sawa, mengine yametokea hata jumuiya tayari ipo kama yaliyotokea Kenya, lakini mwisho wa siku nani anaweza kuwaweka wenzake pamoja kwa ajili ya kujadili amani ya ukanda wa Afrika Mashariki? Sasa hivi tunazungumza Burundi na Rwanda haziko kama vile zilivyokuwa kabla. Tunazungumza katika kipindi ambacho Sudani ya Kusini imeweza kustabilize japo si kiuchumi, lakini angalau imeweza kuona kwamba inaweza ikapata ushirikiano kutoka katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo kisiasa, hali ile iliyokuwa ikitokea watu kupinduana hatuitarajii tena katika ukanda huu, kama ambayo ilikuwa ni kitu cha kawaida sana kwa nchi kama ya Uganda. Lakini mengine ni haya sasa kwamba kama watu walikaa wakajadiliana kushirikiana katika baadhi ya mambo, sasa wanaenda kujadili kuhusiana na hata mifumo ya elimu kwa mfano. Maana yake ni kwamba tunaelekea kule sasa kwenye mafanikio. Wakati tunaifufua Jumuiya ya Afrika Mashariki, nazungumzia jumuiya kwa ujumla pia pamoja na bunge linatajwa humo, ni kwamba baadhi ya nchi zilizofanya vizuri kibiashara na Kenya zilikuwa haziwezi kufanya vizuri kibiashara na Tanzania au na Uganda kwa sababu ya kuna zile tunaita internal na external barriers.
Naam, naam.
Kwa mfano kuna vile vikwazo vinavyohusiana na tariffs. Kulikuwa kuna vikwazo vinavyohusiana tu na zile policy kati ya nchi moja na nchi nyingine. Lakini moja katika malengo ya jumuiya yalikuwa ni kuhakikisha kwamba kwanza tunaondoa vile vikwazo baina ya nchi na nchi sisi wenyewe tuliomo ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki, ili sasa iwe biashara ni huru, mobility iwe kubwa, kwamba tuna uwezo wa Tanzania sasa kwenda Uganda au Kenya bila ya kulazimika kuwa na passport kama ilivyokuwa wakati huo. Tufikie katika hiyo stage kwamba tunao uwezo wa kwenda kirahisi, na wao wawe wana uwezo wa kuja, tuwe tuna uwezo wa kufanya biashara baina yetu sisi kwa sisi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini pia ili hatimaye tuweze sisi Tanzania tufanye biashara kwa uhuru na kwa wepesi na nchi zilizokuwa zikifanya biashara na Kenya, ambazo sisi tulikuwa tufanye nazo biashara mwanzoni. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mawili. Kwanza kuondoa kabisa tulizokuwa tunaziita internal barriers, zikiwa ni tariff and non-tariff barriers. Lakini la pili lilikuwa ni kutengeneza uwiano mzuri sasa kwa zile external barriers sasa, vile vikwazo kutoka nje katika yale mahusiano baina ya nchi yoyote katika ukanda na nchi nyingine nje ya ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na hali tunapoenda nayo, nadhani unaona kuna mashirikiano katika maeneo mengi sasa. Hali imekuwa nzuri ukilinganisha na tulipotokea. Na ndio maana kipindi cha katikati tuseme tu tulifikia hatua ambapo baadhi ya viongozi, tunasikitika, wa ukanda huu wa Afrika Mashariki walipoteza mawasiliano mazuri na uhusiano mzuri, lakini ikafikia hatua hata ya kuanza kuzuiana kwenye mipaka na mambo yakataka kuharibika. Sote tunakumbuka madhara ambayo yalianza kutaka kutukuta sisi wa Tanzania na hata yale wakuta wenzetu wa Kenya kwa sababu tu ya ile hali ambayo haikuwa nzuri. Na ndio maana tunamuona Rais Samia Suluhu Hassan akiingia madarakani, moja katika vitu vya mwanzoni kabisa kuvifanya ni kwenda kurudisha uhusiano mwema na majirani zetu wa Kenya. Leo wenzetu kule wanamuita shangazi, kwa maana ya dada wa baba yao, ni kama hivyo.
Naam, naam.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mahusiano haya yanachagiza maendeleo katika ukanda huu.
Sawa. Turudi katika changamoto ambazo zipo katika Bunge la Afrika Mashariki ambayo kwa namna moja ama nyingine pia tunaweza tukazungumzia na mapungufu. Tuzungumzie kwanza kwa ujumla changamoto gani ambazo mpaka sasa tangu kuanzishwa kwake, kama tulivyosema kwamba rasmi ilikuwa ni 2002 hadi sasa tulipofikia, Bunge la Afrika Mashariki hukumbwa na changamoto gani?
Kuna changamoto tunazoweza kuziona sisi pia kama wapinzani. Kwa mfano, wapinzani wa Tanzania, tukiangalia mchakato unaofanyika ndani ya nchi yetu, ni hatuwezi kusema kwamba tunapeleka wabunge ambao sio competent.
Naam.
Siwezi kusema hivyo.
Naam.
Lakini ninadiriki kusema kwamba Kile kinachopelekwa hakireflect hali halisi ya kisiasa ndani ya Tanzania. Tunafahamu tulipitia katika hali ya ushindani mkubwa sana wa kisiasa, na mwisho wa siku mchakato unakuwa ni kama kuwapeleka watu ambao wanatamani kushika zile nafasi lakini sio kwa kuangalia uwakilishi mpana wa taifa.
Naam.
Nadhani inaweza ikawa hivyo pia kwa mazingira ya nchi nyingine, lakini kinachoweza kutokea katika nchi jirani kinaathiri pia ule mtengamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam.
Pakiwa kuna nchi yoyote ikawa ni unstable, kwa mfano hali ya utulivu ikiharibika Kenya kwa mfano, maana yake ni kwamba mnajikuta hamwezi kufanya mambo yenu vizuri katika ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini changamoto ambayo inatajwa moja kwa moja katika nyaraka mbalimbali ni pamoja na kushindanisha nguvu kati ya watawala au viongozi katika nchi hizi za ukanda wa Afrika Mashariki na ile nguvu ambayo sasa jumuiya kama jumuiya inatakiwa iwe nayo.
Naam. Naam, naam.
Kuna muda inaonekana kama jumuiya maeneo fulani zile nguvu zake zinashindanishwa au zinashindana na nguvu ambayo labda Tanzania kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapaswa kujihisi kuwa nayo, kuenjoy, kwa sababu kuna muda inabidi maslahi ya jumuiya yawe juu kuliko na maslahi ya nchi moja moja. Kwa hiyo kuna hiyo hali bado hatujafikia katika hatua ya kuharmonize kila kitu. Kwa hiyo kuna hizi tofauti za kisiasa bado zipo, na hata tofauti za kisera bado hatujafikia katika hali ya kwenda kwenye chombo kimoja. Lakini ni tofauti au ni mapungufu ambayo yanatatulika kwa sababu ndio tunaenda taratibu tukiijenga jumuiya yetu.
Ama shukrani sana Engineer Mohamed Ngulawa. Bila shaka mtazamaji ameweza kupata mambo mengi, lakini pia msikilizaji wa Mlimani Radio 106.5, kama nilivyokuambia awali kwamba unaweza kuchangia maoni yako, lakini pia kama una swali unaweza ukauliza hapa. Nimeona mdau mmoja amejaribu kutuma moja ya swali lake, anasema anaitwa Mago wa Mabibo, anasema nina swali, wabunge wa bunge la Afrika Mashariki, kuna baadhi ya wabunge hawatokani na mabunge ya nchi zao, ila hutokana na mtu katika nchi au mwanachama. Je, huteuliwa kwa misingi ya kisiasa au anasimama kutetea nchi yake? Namna hiyo. Sawa, nadhani kwenye misingi ya kama tulivyoelezea hapo kwenye mchakato wa kuweza kumpata mbunge wa Afrika Mashariki, alikuwa anajaribu kuuliza kwamba je, yeye anachaguliwa pengine labda kwa kuangalia yeye mtu anasimama yeye kama yeye, au tunafuata misingi ya kisiasa hapa kwa katika nchi,
Naam, kwanza kama alivyoanza kusema kwamba wabunge hawatokani na wabunge waliochaguliwa. Kwanza hawapaswi kutokana na wabunge waliochaguliwa. Yaani maana yake ni kwamba wale ambao ni wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja katika masharti ya kugombea Afrika Mashariki ni kwamba usiwe mbunge.
wale ambao wamepata ubunge.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba sio miongoni mwao, ni wote, ni kwamba si miongoni mwa wabunge katika mabunge ya Afrika Mashariki. Na wanatokana kwa michakato ya kidemokrasia hiyo, kwa sababu nchi yetu bado inaamini kwamba siasa zinapaswa kufanywa ndani ya vyama. Hatujapitisha kile ambacho wananchi walikidai katika madai yale ya kupata tume huru ya kupata katiba mpya, katika mchakato ule wa katiba mpya chini ya Jaji Warioba, kwamba walitaka tufikie hatua ya kuwa na wagombea huru. Naamini tukifika katika hatua hiyo, basi yeyote bila ya kupitia kwenye chama atakuwa na nafasi ya kugombea pia Afrika Mashariki, naamini. Lakini kwa sasa wagombea wanatokana na vyama. Kwa hiyo michakato ya kidemokrasia hufanywa ndani ya vyama.
Kwa hiyo
Hatimaye vyama vinapeleka wawakilishi wake wanaotarajiwa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linawapigia kura. Likiwapigia kura bunge, kama bunge hilo lingekuwa linapatikana kwa misingi ya demokrasia, tungeweza kusema kwamba wamepigiwa kura na Watanzania, kwa sababu kila mbunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kiwango kikubwa ni mwakilishi wa Tanzania katika jimbo fulani la uchaguzi.
shukrani sana, na bila shaka Mago huko kutoka Mabibo jijini Dar es Salaam umeweza kujibiwa vizuri na Engineer Mohamed Ngulangwa. Muda unakwenda kweli kweli, pengine labda Tukiwa tunaelekea tamati, tutazame sasa kwamba tayari tumeshaweza kufanya mchakato kuweza kupata wabunge na wawakilishi wa bunge la Afrika Mashariki baada ya bunge la Tanzania kuweza kufanya huo mchakato. Sasa nini ambacho pengine tuseme rai yako kwa wabunge ambao tayari wameshachaguliwa au unasema wawakilishi sasa wa bunge la Afrika Mashariki, nini sasa rai yako pengine kama watakwenda kufuata Tanzania itakwenda kunufaika nao?
Naam, kwanza tuseme kwamba wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki sasa ni wawakilishi wa nchi na sio wawakilishi wa vyama vyao.
Naam.
Kwa hiyo maadam sasa wameshakuwa ni wabunge, cha kwanza kinachotakiwa kutangulizwa mbele ni maslahi mapana ya taifa. Sisi Chama cha Wananchi CUF, mara tu baada ya mgombea wetu kutangazwa mshindi kwa kupata kura nyingi sana, ule ushindi ambao sisi wanauitaga wa kishindo, japokuwa sasa ule wanaitaga kwa kutangaza tu, huu ni ushindi utokanao na kura, lakini tulimpokea mbunge wetu mteule, pamoja na mambo mengine tukamkumbusha, pamoja na kumpongeza tukamkumbusha kwamba tulimkumbusha kwa sababu ni msimamo wetu.
Naam. Naam.
Chama cha Wananchi CUF ni chama cha wananchi, kwa hiyo kinajali zaidi masuala ya wananchi. Tunapozungumzia wananchi tunazungumzia nchi.
Naam.
Kwa hiyo tukamkumbusha kwamba pamoja na mambo mengine akumbuke kwamba yeye anaenda sasa kuliwakilisha taifa. Sisi tunateseka tukiona taifa hili linapata madhira mbalimbali, linashindwa kutumia resources zake, tunapata umaskini, Watanzania wanatozwa tozo mbalimbali kwa sababu tu nchi imeshindwa kutumia resources, inatafuta namna ya kupora kutoka kwa wananchi vyovyote vile. Hii hali hatuipendi. Sasa kwa sababu tunapeleka mwakilishi kule, tunataka uwakilishi wake katika Bunge la Afrika Mashariki uwe ni kwa ajili ya kutetea maslahi mapana ya nchi ya Tanzania, ili mwisho wa siku yale malengo tunayofikiria katika Afrika Mashariki yapatikane pia kupitia yeye. Sasa kwa sababu alikuwa ni wa kwetu, tuliongea naye hivyo.
Naam.
Natumia fursa hii kuongea na wabunge wateule wa Bunge la Afrika Mashariki kwamba pamoja na mambo mengine, jambo kubwa wanalotakiwa kwenda nalo katika uwakilishi wao ni maslahi mapana ya Tanzania. Tanzania itakuwa inafaidika na uwepo wa Bunge la Afrika Mashariki endapo yanayopitishwa katika Bunge la Afrika Mashariki yanakuwa hayakwazi maslahi mapana ya Tanzania, yanapelekea kupatikana kwa yale maslahi mapana ya Tanzania. Na kwa sababu si kila mtu anayetamani hayo maslahi mapana yapatikane atakuwa ni miongoni mwa wasemaji. Wasemaji wetu, wawakilishi wetu ni wao. Tunaomba sana wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki waende katika Bunge la Afrika Mashariki wakijua kwamba wao ni wawakilishi wa nchi. Na ni mpongeze Spika pamoja na mambo mengine alivyokuwa baada ya kuwatangaza kuwa ni washindi, aliwakumbusha wajibu wao na kuwaambia kwamba wanawajibika kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila wakienda wakirudi wapeleke ripoti.
Naam.
Sasa kuna haja ya bunge kuwa kuna linajadili pia kwa undani kabisa kile ambacho wabunge wetu wanatuwakilisha katika Bunge la Afrika Mashariki na kuona namna gani tunaweza tukaenda na tukafaidika nao.
Shukrani sana Engineer Mohamed Ngulangwa, pengine tulikuwa na mengi sana kuweza kuzungumza, lakini muda umetutupa mkono. Wakati mwingine tukipata wasaa basi tutakwenda kujadili kiundani zaidi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unakwenda kulifahamu vyema Bunge la Afrika Mashariki. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa hapa Mlimani TV na Mlimani Radio. Langu jina ni Justin Kosani, asante na kwaheri.
Mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.